Asante, asante ndugu mwandishi, lakini kabla sija kujibu labda kwa kirefu zaidi, na mimi nikurudishie swali dogo tu. Ushawahi kuona Moma Promotion imeandaa fight ya Hasani, Hasani asicheze? Hujawahi kuona? Unajifunza nini? Niko sawa eh? Basi niwatoe tu wasiwasi wa Tanzania kwamba Hasani ni bondia wa ngumi za kulipwa, lakini inapotokea kwamba malipo yake au baadhi ya vitu vyake havijaenda vizuri, naye huwa anataka pia apate vitu vyake, kwa sababu tunafanya box, lakini dakika ya mwisho kila mtu ana lengo lake ambalo anataka afikie. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna vitu mmekubaliana aidha kimaandishi au kwa mdomo, lazima viende sawa, vinatokea vijaenda sawa, basi jambo linakuwa liko hivyo. Lakini yote kwa yote kwamba Hasani hajawahi kuandaliwa fight na Moma Promotion akashindwa kucheza, haijawahi kutokea. Kwa hiyo na hii itafanyika na Mungu itakuwa na nini.
Kwanza mnatakiwa muelewe huyu hii ni Mogadishu, hii yote ni Mogadishu. Na Mogadishu haikai na watu miayusho miayusho. Yaani haya ni mafuta na maji.
Bado ya Tony
Lipi?
Kambi yake atabaki Mbezi au ataenda South Africa kama alivyomfungia
Oscar Richard.
Oscar Richard.
Labda niliwaambia nilipoongea na waandishi wa habari hata katika ile pambano lililopita la Tony kwamba sisi hapa kama Moma Promotion, Mogadishu Family, kama unavyoona ni watu wenye misimamo yetu. Lakini pia tujajiwekeza Dar es Salaam tu au Tanzania au Tanga, hapana. Sisi tuna kambi nyingi tunazo South Africa, si wapi wapi, nchi tofauti. Kwa hiyo sisi kama Moma Promotion, lakini pia Team Tony Rashidi, tutajua kwamba huyu atafanya mazoezi sehemu gani, tutawaletea baadaye, tutawaambia. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kukaa nje ya nchi, akaja akamaliza mechi yake, maisha mengine akaendelea.
Naomba maswali mengine. Kuna watu mna dominate maswali. Kuna wengine wenye maswali, tunakuja. Tunauliza maswali. Dada, haya jenda, dada ongee kidogo.
Asante, swali zuri. Jamani, bado tunakaribisha wadhamini. Wadhamini tunao, lakini pia bado tunahitaji wadhamini wengi sana. Kwa hiyo bado tunatoa room za wadhamini, nafasi zipo nyingi. Mdhamini yoyote anajisikia kuwekeza tangazo lake, biashara yake, aina yoyote kupitia Moma Promotion, lakini pia kupitia mabondia mahiri Tanzania nambari 1. Ninapozungumzia namba 1 nadhani mnanielewa, kwa sababu mimi hapa ninaweza nikamsifia bondia wangu labda anafanya vizuri, anacheza vizuri, lakini wewe uhalisia unaonaga kwenye ulingo nini anakifanya. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi kwamba mapambano mara nyingi ya Hasani Mwakinyo huwaga sio ya kuvuta ni kuvute. Kwa nini? Anajiandaa kwa muda mrefu na anajua anachokipigania katika maisha ya box. Kwa hiyo tunawaahidi tu kwamba wadhamini waje kwa wingi, waweke hela sehemu sahihi, waone watapata majibu yao sahihi na kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi kitu cha kuongezea, unajua watu hawasemi, na nyinyi kwa bahati mbaya waandishi wengi mmekosa uwezo wa kuyachimba maswali. Yaani leo imeuzwa nyumba Kigamboni, mtu kagawiwa milioni 30 na ya pasi yake ananunua kamera na yeye anakuwa na online TV. Kwa hiyo vitu wanavyoviona ni kuchafua watu ndio vinaleta heshima, lakini kuna vitu vinatija. Kwa mfano, mimi nimechukua hii title tangu hii nchi ipate uhuru, hamna bingwa aliyewahi kumiliki WBO Africa. Kwa hiyo uwekezaji wake huu sio mdogo. Leo tunaweza kuona kitu kikubwa Diamond akiwa anaelezea namna anavyowekeza kwenye mziki, mnaona ni hela nyingi, na kwenye boxing ni hivyo hivyo. Nishangaa sana mtu mmoja fala juzi ananiuliza kwamba siku moja hakudhani kwamba kunaweza kufika hata milioni 300 katika kuwekeza boxing kama vile alikuwa anafikiria pambano zima mpaka likamilike labda limetumia milioni 15 hivi. Nilikuwa natamani nimpige hata kibao, lakini nikaona sio kitu kizuri. Kwa hiyo pia muwe mnachimba hivi vitu, muwe mnajua vina maana gani. Uwekezaji sio mdogo. Mapromota wengine wanajinasibu tu kufanya vitu alafu vinawaishia njiani, wanatafuta excuse kututia ubaya, lakini hawasemi kwamba hawawezi kumiliki title. Sio kama kumiliki mkanda wa suruali. Wadhamini waje, hela haimtoshi mtu. Bakhresa tajiri kafanikiwa sana, lakini sasa hivi auza ukwaju. Umeelewa bwana? Kwa hiyo maana yake nini? Hela zitoshi mtu. Kwa hivyo wadhamini waje, milango iko wazi, tuendelee kufanya kazi. Asante.
Sawa basi, kukumbusha tu wadhamini ambao tayari wapo, kuna Camel Oils, Amari TV ambao ndio media partners, Brandlink Tanzania Limited, Pulse Gym, kuna Mogadishu Family, Old Pro Company, Avington Hall na Hasa Customs Clearance Company Limited. Kama alivyosema, ongeza masponsa kama unao waje, na tuonane hiyo tarehe 16 pale Warehouse kuanzia saa 1 asubuhi. Asanteni sana kwa leo, press conference yetu imeisha. Kwa maswali mengine yoyote,
Swali la mwisho hili ni kwa faida. Tumeona kamishna ya ngumi imesema mapambano mwisho saa 6 usiku.
Hiyo kwenu imekaaje? Maana yake tokea kauli hiyo imetoka, pambano la kwanza ni hili hapa.
Tutatembea nayo kama inavyotakiwa.
Maana tunaona pambano inatangazwa tarehe 16 Agosti, main card mtu anakuja kupata saa 8 saa 7.
Lakini hata Ulaya inatokeaga, si mmeona?
Sasa sisi hatupo Ulaya, tunazungumzia hapa.
Na sisi tunafanya boxing.
Lakini ngumi asili yake si Ulaya au zinatoka wapi?
Sawa, tunacheza hapa Tanzania.
Kigamboni.
Wote tunachezea hapa Tanzania. Wala huko Ulaya. Tunachezea hapa.
Kocha amejibu, amesema amekujibu, amesema tutaenda nayo sawa.
Tutapata taratibu.
Sikasema ndio ulichosema mwanzo.
Wanavyotaka.
Tubaki hapo. Asante.
Tutaenda nao sawa, wala haina shida.
Kama kuna maswali mengine ya media tutawasiliana.
Mengine, karibu mdada. Naam.
Cha mwisho ni kwenye grupu juzi ilitumwa screenshot ya Asemale kutaka kucheza na Hasani, kaandika kama ana dola
Dola 200,000.
kama ana dola 200,000. Je, iko official kama kuna mtu anaweza kucheza dola 200,000 kati kama ya Hasani na Asemale?
Tunaweza tukampunguzia hata ikawa dola 189 tunacheza naye. Kwa hiyo atafute promoter alete.
Alafu kitu kimoja jamani, yani mkitajiwa hizo hela kwenye boxing msione ni hela nyingi, ni hela ndogo, ni kwa sababu uwekezaji wetu huku ni mbovu, watu hawana kitu, umeelewa?
Ni hela ndogo. Ni mdogo.
Lakini hiyo dola 100,000, dola 200,000 hela ndogo. Mimi nishakataa hizo ofa zaidi ya mara tatu, umeelewa? Nataka nipigane na mtu, nimpige mtu dunia isisimkwe. So unapigana sehemu Manyara ya Uingereza.
Kuna jambo moja labda niwawekee sawa waandishi kwamba kuna mtu alinipigia simu anasema anamtaka Tony Rashid acheze naye. Akasema kwamba sisi tutaje. Kawaida katika ngumi za kulipwa, wewe ukitokea unamtaka mtu fulani, wewe ndio unataja kwamba tunamtaka mtu fulani tucheze naye, tuna bei hii hapa. Alafu ile bei inaletwa mezani kwetu kwa maandishi, sio kwa maneno ya kwenye mitandao. Tukishapata lile jambo na sisi tunawajibu nyinyi. Kwa hiyo wewe ukinitaka mimi kwa sababu wewe una shida na mimi, mimi nasema ninachokitaka. Kwa hiyo nikishasema ninachokitaka, wewe usiende kwa yule bwana anaogopa mechi ndio maana kataja hela nyingi. Hapana. Canelo alikuwa anatakiwa apigane na David Benavidez. David Benavidez akawa anataka hela ndogo kucheza na Canelo. Canelo alipoenda kuambiwa akasema kwa anayecheza naye alikuwa analipwa dola milioni 2. Alipoambiwa abadilishiwe acheze na David Benavidez akasema anataka dola milioni 700. Kwa hiyo ndio unakuja kugundua kwamba ngumi ni biashara. Kwa hiyo kama unaweza ukafika target za watu ambazo wanazitaka, uweka mezani watu wacheze. Kama una uhakika ufiki, nyamaza kimya, usiongee ongee sana kama mtoto wa kike.
Alafu hiyo ya kutaka kuonekana huogopi ndio inafanya maboksa leo hawana kitu, kwa sababu mtu thamani yake inakuwa kubwa, lakini asionekane muoga mbele za watu, anapigana kufurahisha mashabiki.
Iko hivyo.
Mimi nataka mashabiki wa fly, mashabiki wa fly. Kinachotokea watu hawana kitu sasa hivi, umeelewa? Tuwape raha tu watu. Wape raha vipi wakati mimi naumia?